Wanang'oa hizo slums, wanajenga hizo magorofa kama zile zinajengwa Nairobi. Yule mtu anayeishi kwa slum aende aishi hapo, alipe hata kwa miaka 30. Hiyo nyumba iko hapo, na tumetoka kwa vitongoji duni, hatuna slums. Nikasema oh. Huyo mtu akaniuliza, na kama serikali haitachukua hiyo pesa kwako itatoa wapi? So jana nikamuuliza mtoto wangu, akaniuliza, basi serikali isipofanya hivyo basi Kibera itabaki Kibera. Nikamwambia hakuna siku hii nchi itadevelop, sababu unatarajia yule mtu wa kuuza tomato ajenge nyumba ya ghorofa aishi hapo? Itawezekana? You must build that house, alafu mpe nafasi ya kuilipia mpaka amalizie na awe na nyumba yake. Nikamuuliza, unajua kuna watu wako Nairobi na hawana makwao, na hiyo nyumba akilipia hiyo ndio kwake. Kwa hivyo mmetoa slums, nchi imekuwa. Hapo ndiye aliniambia nitafikiria tena kama nitaenda maandamano. But nobody is there to tell you the truth. Yeye ndiye aliniuliza kwa nini hatuambiwi ukweli basi.
Lakini mtu akwambia ukweli hayupo.
Nikamwambia hiyo nenda uulize serikali, I'm not government to tell you this. Akaniambia si uende ukaseme. Nikamuuliza mimi nitakujiwa. Ni vile tu imenichoma tu sasa, kama nitakujiwa sasa nitafanya nini? Wewe haukujua kwamba ile Kibera haitaisha mpaka serikali itoe ijenge. And there is, tuko na madeni, hatuna hiyo pesa. Someone must suffer like me. Unajua ile nyumba ninaishi ni ya kanisa na natoa kodi. Unajua niko na miss call ya KRA. Niko na miss call, nimeletewa receipt ya kulipa mamilioni. I have to pay. If I don't pay, how can my government grow? I will make noise like everybody else. Inchi, I did not know. Now I know. And when I was young, I acted like a young person. Now I know I do the right thing.
Nilipokuwa mtoto nilifanya kama mtoto, sasa najua nafanya kitu kilicho sawa. Sikujua, lakini sasa najua.
I was young and I complained about everything.
Nilipokuwa mdogo nilalamika kwa ajili ya kila kitu.
No pastor is out there to condemn killing hata ya watoto. Hakuna mtoto wa pastor amekufa, na pastor aliwaambia sasa vijana tokeni nje. Hakuna mtoto, umesikia mtoto wa pastor amekufa hapo? Ni yule mama wa kuuza mboga mtoto wake amepigwa risasi, na huyo mtoto alikuwa ako university. Ni yule polisi ambao ni ndugu yako ndio yule alikuwa anapigwa mawe yule. Pia ni mamake mtu amepigwa mawe na hajakosea. Ameambiwa na serikali nenda uzuie uharibifu. Wale wengine wakampata naye akampiga, akampiga, akampiga. Wengine they are fighting for their lives. Na tunaumizana sisi. Nobody is ready to tell the truth. Tunaumizana wakati unga imeshuka, ngano imeshuka, mafuta imeshuka, mbolea imeshuka, kila kitu kimeshuka. Tunaumizana. Okay. Saa hii tuko na mtu ambaye atazishukisha ziwe shilingi 2. Do you want to tell me tukileta rais mwingine saa hii huyu mtoto atapata kazi leo? Na ile kitu inanichoma, our media houses, they blow everything out. Aluta continua. Our newspaper is out there to show them, out there to destroy your country. Watu wanafanya vitu ni kama wako sawa wao. Saa hii watoto wa watu wako huko mochari, wamelala huko. Na wewe unatangaza hapo kwa TV. Na ulikuwa una cover live vile ambavyo wanakufa. Kuna mapolisi wamekufa huko. Hatuna police station sehemu za kule Central zimechomeka. Hakuna ofisi ya mbunge imeshachomeka. Nani file zote zimechomeka. Nani atapeana basari? Unaandika uprising, uprising, uprising out on the destruction. We have court of laws. Okay, pastor, watu wamekufa. Hata mimi nilishikwa kwa makosa isiyo yangu. Nilikuwa nimeketi na mtoto wangu.
Nikamwambia, akaniambia na wale ambao wale mapolisi wameua watu. Nikamwambia mimi babako nilishikwa na mapolisi nikapelekwa ndani. Nilikosea? Akaniambia a. Lakini I followed the due process. Niende kotini, niulizwe, niseme. Nikamuuliza mtoto wangu, we unajua dunia hii, wale mapolisi wawili waliokuwa captured wakipiga yule kijana risasi, si walikuwa wamevaa zile kofia, si ndio? Kuna mtu anajua sura zao? Hata wakiwa wamebandikiwa na si wao ni mapolisi wengine, kuna mtu anajua ukweli? Only the court inaweza kutambua ukweli. Nikamwambia nisingeenda kotini, New Life ingekuwako. Nisingejitetea mbele ya Senate, watu wangejua ukweli. Nikamwambia wale waliohusika si wako kotini? Why don't we allow due process? Saa hii wale wengine hawajamaliza kesi yao, wengine wako mochari. Ni nini hii tunafanya? Wale wako mochari walistahili kukufa kweli? Unaniambia Ezekiel, wewe uelewi. Hauelewi, utaniambia hivyo kwa sababu mtoto wako hajakufa. Polisi, don't be violent. Polisi wakaketi wakasimama tu hivi. Mimi nishashikwa, si kwamba sijawahi kosewa na polisi, shashikwa, wakasimama. Haya, nyumba zinabomolewa. Nyinyi mnasema polisi waliangalia nyumba zikibomolewa. Si ulisema wasipige mtu? Si ndio? Wakenya, Bwana Yesu asifiwe. Si mlisema wasipige mtu? Wakati maduka yanabomolewa unataka polisi afanye nini? Si itabidi apige yule anayebomoa. Akipiga si mtasema excess violence. Wacha zibomolewe. Na ni duka yako ndio inabomolewa na mtoto wako. Polisi akapigwa, maduka yakabomolewa, magari ya polisi ikachomwa. So we are back to zero. Nimetamani kunyamaza lakini nasikia tu naumia. Sababu nasubiri hata walionitangulia waongee, waelezee watu. Hakuna mtu. I don't support police brutality. I don't support hooliganism. We have a country that belongs to us. Nimeipata hii nchi hapa. Nifanye ile ambayo nafanya. I create job opportunity. Niachie wengine waiendeleze. Hata nikiwa siko watasema nchi yetu inanawiri. Uganda imetoka vita miaka iliyopita. Uganda inakuwa, Tanzania inakuwa, wako na railway bora hata kushinda yetu. Rwanda inakuwa very clean. Hawataki hizi vituko. Hii freedom tuko nayo, it is good, but we are misusing it. Ile kitu inaniuma ni kwamba kuna watoto saa hii wako mochari who are innocent, were never supposed to be there, and there are police officers in the mortuary, and there are people who have become jobless and businessless. And whatever is being discussed in the news today ni hiyo, na news ndio imeitengeneza, newsrooms imeitengeneza, wakapika. Saa hii wanapakua nyingine. Mi naangalia najiuliza, hao watu wanatangaza nini? The Gen Z anniversary is coming 25th. Nani aliweka 25th? Akiwa ameweka 25th, mtoto wake alikuwa nje. Inaniuma mpaka hata nahubiri lakini nasikia uchungu. Tunaenda wapi kama nchi? Ile kitu inaniuma ni kwamba sisi wachungaji wa kuponya hii nchi, sisi ndio tumefungua malango ya makanisa yetu kuwa malango ya siasa. Hapo ndio siasa inakuwa brewed kama pombe. Nani ajui kama Central Kenya imekuwa ni eneo la biashara Kenya hii? Na ni watu wa bidii. Nani ajui? Sisi sote tunajua, mpaka wengine tunawaonea wivu. Nani ajui kwamba mtu wa Central Kenya ni mtu wa bidii? Sote tunajua. Sasa hiyo inaangamia, inaharibika, inachomeka.
Itakuja kujengwa lini? Wale ambao wako mochari ni watu ambao umri wao ni mdogo sana. Ungemfundisha sheria ni hivi na hivi. Wewe utakapokuja uongozini, when something happens, you might destroy an innocent person. Chukua mtu mpeleke kotini. Yule, si kwamba naongea vibaya, David Maraga si alikuanga Chief Justice, si ndio? Mbona hakuandamana wakati alikuwa kiongozi wa sheria? Si alikuwa na nafasi ya kututengenezea sheria ambazo hazina ukora? Hakuna mtu anaweza kumwambia, si angetuachia koti ambayo hazina ukora. Maraga alikuwa Chief Justice lini? Wakati wa Uhuru, si ndio? Wakati Raila alikuwa anapinga, si Maraga alisema ifanywe tena na ikafanywa tena, na akasema Uhuru na Ruto are duly elected. So Ruto was a good man. How comes now Ruto is a bad man to him? So Maraga just wakes up today. Amesoma, si afundishe watoto wetu jinsi ya kufuata sheria. Hajui mahali koti ziko. Sinafikiria anajua koti jinsi ambayo inafanya kazi. Now he wants to become a president. He is a presidential aspirant. Si ndio? So we go to the road. Yeye hajakufa, ni mtoto wa mtu amepigwa risasi. Wakati watu walikuwa wanapigwa, yeye ameshikiliwa, amepelekwa ndani. Mtoto wa mtu ameachwa, amepigwa risasi. Nisikilizeni nchi yangu. Tuachane na hizi vitu. Tuombe Mungu atupe amani na uongozi bora. Siku moja mtakumbuka niliwaambia, nobody is going to win in this. All of us are going to lose. Nobody is going to win. Only peace can bring us, can give us victory. Only peace and love. I'm not lying to you. Maraga wants to be a president. Mwingine kutoka Western wants to be the president. Mheshimiwa Kalonzo wants to be the president. Mheshimiwa Gachagua wants to be the president. Mwingine akiingia, wengine pia watamgeuka. Tunataka tuwe hapo ndani. Naongea ukweli. Hii nchi itatulia siku ile we have 47 presidents. Tupende nchi yetu, tujenge nchi yetu, tuwe watu wa moja. Mtu mbaya awe mbaya. Naivas haijawahi kosea mtu. Mtu mbaya awe mbaya. KFA haijakosea mtu. Yule mwanabiashara biashara yake ilikuwa inabomolewa, hajawahi kosea mtu. We are destroying our own country. Wewe unajua ule moto ukichoma hapo kwa hiyo barabara, hiyo barabara inachipuka. Sasa tutakuwa na mabonde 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 kwa barabara. Alafu huwa ninawaambia mapema, 2007, 2008, those who are in power were rioting. Now they are in power. Their children are rioting. And their children will be in power tomorrow. Their grandchildren will be rioting. Umenielewa lakini? Yes. Nimesema hiyo kwa moyo wangu. I don't support anybody and I'm not against anybody. Tunaharibu nchi yetu.
Nimekuambia, nimetangulia kusema mimi nilishikwa nikapelekwanga kotini. Ilibidi nianze kupambana. Koti iko na haki na koti zingine pia ziko na wakora. Ni wale wamepewa nafasi ya kuwa viongozi wa koti kama kina Maraga warekebishe hizo koti. Angetengeneza kamati ya kutengeneza hizo koti ziwe bora zaidi. Tumeweka vijana mochari, tutakuwa na viongozi gani? Na imagine wale watu ambao wanasema mama fulani mtoto wake ameuawa, mama njoo uketi hapa tukuoji, mtoto wako ameuawa. Huyu mtu ambaye anakwambia nitaenda na wewe, yeye mtoto wake anasoma ng'ambo. Naongea ukweli? Anasoma ng'ambo. Hauoni mtoto wake barabarani. Na mtoto wa mwingine akishauawa anamchukua anamwambia tendeni haki huyu, na anasema, anaambia watoto wa wengine twendeni barabarani. Si utoe watoto wako wawe wa kwanza. Mtoto wako akikufa anazikwa kifahari, watoto wengine wanapigwa risasi, unaenda kupiga kelele. Mimi najua sina mahali pa kuingiza kichwa, lakini mtu atakuja kumbuka. Huyu mtu kabla hajazeeka hivi alituambianga. Niliwaambia na ninarudia leo live, niliwaambia nyinyi mtatamani Uhuru Kenyatta. Niliwaambia hiyo kitu. Niliwaambia. Niliwaambia tena, nilisema nyinyi uzao wa Central mnamkataa huyu, mtamtamani. Mnakumbuka? Na nikasema mtambembeleza, tungejua. By then mimi ndio nilikuwa mbaya namba ngapi? Saa hii ni dhahabu ambao mlitupa kwa choo. Na watu wa media ndio walikuwa wanasema Uhuru Kenyatta ni mbaya. Hao watu wa media walisemanga Kibaki ni mbaya. Media will always give you what is washing your eyes. Sasa hii mnasema hakuna mtu amejenga hii nchi kama Kibaki. Hakuna mtu ametuletea maendeleo kama Kibaki. Sasa hii I tell you the truth. Mko na magorofa zinajengwa. Si ndio? Talanta Stadium inaisha. Kasarani inabadilika. Several of them zinabadilishwa. I say my part, you say your part. Si ndio? Tuko na mbolea 2500. Tuko na mahindi kiwango kile ambacho kinatakikana. Tuko na ngano. Tunakula, tuko na chakula. Sasa hii tunaweza kuexport mahindi. Tuko na sukari ya hapa ndani. Si ndio? Tunaichoma. Toa huyu, mlete mwingine. Alafu muje mniambie tena. Niliwaambia huyu mtu alibadilishanga nguo, mnakumbuka? Na nikaambia kwa vile amebadilisha nguo mtaona tofauti. I tell you in the before, niliwaambia hizi nguo alikuwa anavaa sio zake. Nikaambia simeona amebadilisha nguo. Na juzi nikawaambia kitambo ifike mwezi wa 6 next year mtakosa mahali pa kusema. I don't support anybody. I'm telling you the truth. I say things before. Si ndio? Ungenihukumu kama nategemea kuona.